Mtu Sio Nyau EP yampeleka Dogo Rema hatua ya ukuaji, ambapo msanii chipukizi Dogo Rema chini ya Doto Magari ameachia rasmi extended play almaarufu kama EP yake mpya iitwayo Mtu Sio Nyau, kazi ambayo tayari imeanza kuvutia baadhi ya mashabiki wa mziki wa kizazi kipya hapa Tanzania. EP hii yenye nyimbo tatu inaonyesha mtazamo wake wa kisanaa, ikiwa ni mchanganyiko wa maudhui ya kijamii, mapenzi na burudani, ikifungua mlango wa safari yake ya mziki kwa namna ya kuvutia. Wimbo wa kwanza Inatokeaga ni tafakari ya mafanikio ya ghafla yasiyotarajiwa, aina ya baraka zinazojitokeza wakati mtu akiwa bado kwenye harakati, kupitia maneno ya matumaini na maono chanya. Dogo Rema anasisitiza umuhimu wa kuamini mchakato na kuwa tayari kila wakati, kwani fursa huja bila taarifa. Ni wimbo wa kuinua haswa kwa vijana wanaopambana kufikia ndoto zao. See You ni kazi ya pili kwenye EP ya Dogo Rema iliyochora picha ya mapenzi mbali, hisia za matumaini, kuwa karibu na mtu maalum hata kama kivuli hayupo. Dogo Rema anatumia sauti na mashairi ya hisia kuonesha upweke unaoambatana na matumaini ya kupendwa kwa dhati. Ni wimbo unaonyesha upande wake lakini wa kisanaa na uwezo wa kuandika kwa undani na kihisia. EP inahitimishwa na Weekend, ngoma yenye ladha ya amapiano inayozungumzia burudani, uhuru na maisha ya vijana mwisho mwa wiki. Huu ndio wimbo unaweza kuifanya EP hii iguzike zaidi. Unavutia kwa production safi, vocal zilizokaa vizuri na hook iliyoshika haraka. Ni wimbo wa kufurahi unaoweza kuwa maarufu kwenye klabu na matamasha. Kwa ujumla, Mtu Si Nyau ni kazi ya kwanza ya maana kutoka kwa Dogo Rema, sio tu kama msanii anayeanza, bali kama kijana mwenye njaa ya mafanikio na uwezo wa kujieleza kisanii. Ingawa bado hajafikia upeo wa juu au kukabiliana kwa wingi kwenye soko la muziki, EP hii ni hatua ya kujijengea msingi. Ikiwa ataendelea kushikilia ubunifu na kuzungukwa na timu sahihi, kuna nafasi kubwa Dogo Rema akawa mmoja wa sura mpya zitakazobadilisha mwelekeo wa muziki wa kizazi kipya. Aliweza kuzungumza baadhi ya wadau wakiwa wanamtolea mfano Dogo Rema kama ni kijana ambaye ameweza kutoa mfano uliohalisia kwenye ngoma yake, ambazo ngoma hizo tatu zinazopatikana kwenye EP yake ambayo ameweza kuitoa hivi karibuni.